Hello, kwa kawaida tunajua nini mwani. Kwa Kiingereza mwani unaitwa algae. Kuna miani ya aina tano, lakini nimetoa aina mbili za miani katika video zangu katika TikTok. Ukienda utakuta video nayozungumzia mwani wa aina mbili, lakini pia hapa napenda kuja kumalizia miani ya mitatu, aina tatu ambayo pia ni muhimu sana kuweza kuijua. Kwa kawaida watu tunakula mwani bila kujua ni mwani wa aina gani. Sasa leo napenda nikwambie kwa uchache kwamba kuna miani ya aina tano ambayo mimi ninayoijua ambayo inayuliwa. Mwani wa tatu leo nitazungumzia mwani ambao unaitwa kelp. Kelp huu ni mwani ambao unasaidia sana kwenye upande wa thyroid na ni mwani ambao ni wa brown, si wa kijani, ni mwani wa brown. Una msaada mkubwa sana kwenye upande wa thyroid, watu wenye shida ya thyroid. Kwa nini sasa unasaidia upande wa thyroid? Kwa ajili una iodine ya kutosha, na tatizo kubwa la watu wenye thyroid ni kwa ajili ya kuwa na iodine ndogo. Sawa? Mwani wa pili ama wa nne katika mpangilio wangu wa miani, napenda kuzungumzia mwani ambao unaitwa nori. Nori ni mwani mzuri sana. Ni mwani ambao samaki wale wenye omega fatty 3 acid, yani omega 3 fatty acids ndo huwa wanaula sana. Yani wana tabia ya kula huu mwani huu. Ndio maana tunaambiwa tutumie samaki wenye omega 3 fatty acid. Sasa hawa samaki wanatumia sana huu mwani wa nori. Mwani wa nori una vitamin C ya kutosha na una omega 3 fatty acids. Kwa watu wenye matatizo ya nerve cells, watu wenye kuwa na shida ya kupata ile hali ya ganzi, hali ya mikono kukakamaa, miguu pia na kukamaa, yani miguu kuwa mizito, mikono kukakamaa, yani mikono kukakamaa na hali ya uganzi, yani kwa ujumla, nashauri mtumie mwani huu wa aina ya nori, na pia una vitamin C nyingi sana. Yani vitamin C ina kazi ya kuimarisha mfumo wa kinga zetu mwilini. Na mwani wa mwisho unaitwa Dulse. Huu ni mwani mwekundu. Kwa kawaida miani yote ina protein, ina minerals, lakini zinaachana katika sehemu fulani za faida. Kama vile nimesema mwani huu wa nori una omega 3 fatty acids, mwani wa kelp una nini? Una iodine na miani mengine pia nimezungumzia huko nyuma. Kwa hiyo tumia mwani kwa faida hizi, utafaidika sana na utapata afya iliyokuwa bora. Mwani ni muhimu kwa afya zetu.